Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, ile taarifa ya Kajala pamoja na Harmonize kurudiana, nafikiri sasa utaanza kuiamini na itakuwa ni taarifa ya kweli baada ya DC Mwijaku kutuambia sisi kama Bongo Touch. Jamani, Mwijaku nimesema kwamba Kajala pamoja na Harmonize wamerudiana. Sasa Blue Chawa Baba Levo hajakaa mbali na hili swala, ameamua kuthibitisha kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wamekuwa wakiuliza kwamba ni kweli Kajala kamrudia Harmonize, kwa sababu wengi walikuwa wanasema kwamba ni nani ambaye kamwacha mwenzake, ni Harmonize ndo kaachwa na Kajala au Kajala ndo kamwacha Harmonize? Wengi walikuwa na hayo maswali na kila mmoja alikuwa anatamani kufahamu nani aliyemwacha mwenzake, lakini ukweli ni kwamba Harmonize aliachwa na Kajala kwa sababu ya kile ambacho kilionekana. Sasa bwana, baada ya DC Mwijaku kusema kwamba kuthibitisha kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana na kumshukuru Kajala, Blue Chawa Baba Levo amesema kwamba kwa hali ya uchumi alionayo dada yetu, mwacheni arudi tu. Inamaanisha kwamba hali ya uchumi ambayo yuko nayo Kajala, inabidi tu arudi kwa Harmonize kwa sababu uchumi wake ni mgumu. Amesema rudi kwa kasi ya 4G, umenielewa bana. Na ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa ni kubwa sana kwa sababu kuna kipindi ambacho Mwijaku alikuwa anatetea Harmonize arudiane na Kajala, lakini Baba Levo alikuwa hataki kabisa kusikia hayo mambo, na alitoka mbele na akazungumza na kusema kwamba Kajala, dada yangu, naomba usikubali kurudi kwa Makonde. Na ni moja kati ya comment ambayo pia watu wengi walikuwa wanaizungumza na kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikisema Baba Levo. So kwa mazungumzo haya basi itoshe tu kusema kwamba kwa sasa Kajala amerudi Konde Gang, ingawa tunafikiri taarifa zaidi utaendelea kuzipata hapa kupitia Bongo Touch. Na kiukweli ni jambo ambalo nimeona mashabiki wengi sana wametoa comment, wengi wamefurahishwa na hiki, wengi wameshangilia na wengi wameendelea kusema kwamba Kajala anapaswa kuendelea kuwa kwenye penzi la Harmonize, na ni moja kati ya penzi ambalo linawafanya watu wengi sana wanakuwa na maoni mbalimbali. So far so good. Tuendelee kuona hiki ambacho kinaendelea kwa sababu hapa ni kama kamvua nguo, yani uchumi ambao yuko nao Kajala inaonekana ni uchumi mbovu, ndio maana anarudi kwa Harmonize ili aweze angalau akajiboost. Tunafahamu kwamba Harmonize kidogo mambo safi. So hii caption ambayo ameweza kuizungumza Baba Levo bana imeweza kuleta pia tafrani, na watu wengi sana wameamua kumjia juu na kumwambia wewe unamuona Kajala kama maskini sana, sijui nini na nini, hali yake ni mbaya kiasi hiko mpaka arudi kwa Harmonize kwa sababu ya pesa na vitu kama hivyo. Na wengi wamesema basi kama anarudi kwa Harmonize anarudi kwa sababu Harmonize ana pesa sijui nini, basi atakuwa hajampenda kiukweli na vitu kama hivyo. So far so good ni comments za watu ambazo zimekuwa zikiongelewa kwenye mitandao ya kijamii, na ni comments ambazo zimekuwa zikiwafanya watu wengi pia wakaendelea kuzungumza kile ambacho wanastahili kukizungumza, na hakuna mtu ambaye unaweza ukamkataza kwamba bana usizungumze kitu fulani, usiseme hiki. Ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa kubwa sana, na taarifa ambayo imewafanya watu wengi sana wakafuatilia hiki ambacho kinaendelea. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba hili penzi ambalo limekuwa la chini chini sana kati ya Ibra pamoja na Miriam Odemba, nafikiri sehemu sahihi ya kufahamu mengi ambayo tumeyapata ni hapa. So sisi tumepata kile ambacho ulikuwa unatamani kukifahamu. Je, ni kweli Miriam Odemba ana date na Ibra kutoka Konde Gang? Je, ni kweli hayo ni mahusiano au kuna kiki? Hapa ndio utapata ukweli wote. Kwa hiyo endelea kubaki na sisi, endelea kusubscribe, lakini pia tufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kwa sababu utakuwa unapata kile ambacho kinastahili kwa muda sahihi.
London, badala ya kuzungumzia vizuri Tanzania, yeye ameenda kuizungumzia vibaya Tanzania.
Yes.
Comment kuhusiana na tuzo za muziki na vitu kama
Kuhusu nini? Sasa kama tuzo ni mbaya, unataka tuzungumzie kama kuna kitu kuna makosa kwenye tuzo, lazima ongelee, ni kazi yake kutengeneza mazingira ya kuwafanya watu wabadilike. Vitu vya hovyo hatuwezi kusifia, ndugu yangu. Hata mama umeona kuna maswali yalikuwa anaulizwa huko Marekani, anaulizwa kuhusiana labda na rais aliyepita na vitu kwa akasema kuna baadhi ya vitu mimi nilikuwa napingana naye. Nadhani kuna baadhi ya vitu lazima uvisemwe, ambao hata kama ni vya uchungu vinasemwa. So that is very nice. Diamond anafanya kazi kubwa ya kutangaza nchi, Mama Samia anafanya kazi nzuri ya kutangaza nchi, wote kwa pamoja ni watu muhimu sana katika nchi yetu.
Tumeiona Wanda ya Diamond Platnumz ametumia maudhui ya watu wa Nigeria na imekuwa na tafaruku kubwa. Watu wanasema kwamba kwa nini katumia maudhui ya watu wa Nigeria?
Yeah. Sasa unataka atumie maudhui gani? Yaani Diamond ana shooting ngoma ambayo ina mahadhi ya Kinigeria. Wewe unataka avae nini?
Akiimba Kiarabu atavaa makanzu na vitu kama hivyo.
Watu wanataka watangaze Tanzania.
Akiimba Tanzania, aishaimba nyimbo nyingi sana za kutangaza Tanzania, ashavaa kila kitu. Diamond ashavaa Kimasai mkamcheka Marekani. Kwenye tuzo za Marekani Diamond alivaa mashuka mkasema anatuzalilisha, anaenda kuvaa Kimasai Marekani. Sasa kavaa ki Nigeria mnakala, sasa afanye nini? Mtamuua basi? Au mnataka kumuua mtoto wa watu? Eh? Kila anachokifanya mnapinga. Kuhusiana na kuvaa nguo za Kinigeria kuna wimbo wake ameimba maadhi ya Kinigeria, ndio system jinsi ilivyo. Nikiimba Kiarabu nitavaa, nikifanya ngoma kwenye swimming pool nitavaa nguo za kuogelea. Nikifanya ngoma kanisani nitavaa majoho kama mtu. This ndio muziki.
Okay.
Sasa wameenda kuvaa nini? Yaani paka nguo, mna mind paka nguo. Ah, jamaa mngemwacha Diamond ndugu yangu.
Lakini unaonaje katoa nyimbo mbili kwenye EP yake ya 4 ambayo ina nyimbo 10. Ametoa nyimbo mbili video ambazo zinafanya vizuri. Wewe unaona mwendo wake huu, speed yake ikoje?
Mimi naamini Diamond sasa hivi bado anaendelea kutupa somo kubwa sana sisi, hasa sisi wanamuziki, kwa sababu kuna mwanamuziki hapa alitoa ngoma ndani ya sekunde 3 30 ikawa na views ngapi?
Milioni.
1,300,000. Mbona YouTube hawajampa tuzo? Kwa sababu ni views wa uongo.
Labda bado anamfikiria.
Wanamfikiria wapi? YouTube sio tuzo.
Tumeona jana bana kuna kitu kilitokea kwenye YouTube ya Diamond, uliona hiyo?
Mama unasemaje?
Na shida na wewe.
Haya, nakusikiliza.
Ongea kwanza nao basi.
Sasa mimi niko naongea na hapo kuna niingilia Baba Levo, Baba Levo. Shida ni kama ni hela mama, sinaga hela. Hiyo utakuwa umejichemsha. Kama ni mambo ya hela.
Baba Levo, jana kuna kitu kilitokea kwenye
Ndugu yangu bila mwai
YouTube ya Diamond jana kuna kitu kilitokea, ulikiona?
walimuhack lakini tayari watu wake wa IT wameshamaliza hiyo Diamond. Sasa hivi YouTube channel yake iko vizuri.
Sasa wewe una mtu wa IT ambaye analinda akaunti yako?
Na huyo huyo wa Diamond anailinda, analinda na yangu. Mimi si ndo chawa wake. Anatulinda wote. Basi ndugu zangu, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Amu moji Mwijaku. Au soko lake limeisha.
Mwijaku anasema Mwijaku anasema Wanda badala ya kutangaza utalii wa Diamond wa Tanzania anatangaza utalii wa Nigeria.
Pumbavu leo watu wanafunga, anafanya show, anashika wanawake, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Sasa nini? Sasa
Ndugu yako mwambie acha upumbavu, mtoto wa Kiislamu yule.
mziki hauna matabaka hayo.
Mtoto kama yule hata kama uko wewe, hata kama ungekuwepo wewe.
Mziki hauna matabaka hayo.
Hapana, mtoto wa Kiislamu yule, mtoto wa Kiislamu amefunga,
Mbona wewe unaongea uongo mwezi wa Ramadhani? Wewe mbona unaongea uongo mwezi wa Ramadhani? Wewe
Japo anaongea uongo na anafunga,
anakumbatia wanawake, amekumbatia
na mimi nasema hivi,
umwache bibi yetu.
wanawake.
Mwijaku amefunga na anaongea uongo udaku.
Wewe unamharibu, unamharibu. Yule ni mpumbavu. Hawa ndio wanamharibu.
Ngoja. Naomba
Hawa ni mafirauni, makafiri wanamharibu.
wao kafiri gani?
Sio Waislamu hawa.
Amepaniki,
Unamharibu, unamharibu, unakosea.
Wewe unaongea uongo na ukiwa umefunga.
Unamharibu.
kaka amepaniki kwanza, cha kwanza
Umepaniki.
Unamharibu.
Usinge paniki.
Anakumbatia wanawake, anaongea urongo, yupo.
amepaniki.
Naam.
Kwenye mfungo.
Basi ngoja kwanza nimalize kwanza.
Kwenye umalizane kwanza deal yetu.
Tumalize nini kwanza? Unaongea unafiki na umefunga. Mwehu anatakiwa atubu Mwijaku ili ndugu yangu mimi nataka mimi naingia kwenye gari
Anasema uongo na
Wewe nenda, usikie kwa una bahati
kabisa. Mimi nataka kwenye gari.
unaingiaje kwenye gari?
Wewe.